In with another World Cup match, guys. Hii inaanguka ni the 10th fixture, guys. Hii ndio itakuwa interesting for sure, guys. The other one tumeona 8 goals. An amazing goal fest that we will never ever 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 think we are going to get again. Hopefully tutapata manze on the next few stages. Many more, more matches coming through, manze. Kuna mtu anasema kwa sina tuoni na shangaa hao.
Na tuko kwa scenes. We are in the scenes.
Tuko ndani manze, tunasema aje mzee?
Tunasema welcome to the watch along Netherlands versus Japan.
Nasema the Asian side inakuwa nini represented again.
Again, we had South Korea ndo walikuwa na wali represent hiyo ingine.
Walipiga shake.
Walipiga Europe.
So sahii Europe inabidi ijitetee again.
Walipiga Europe. So hapa Europe ikae rada.
Kubana.
Ni kubaya. Naona Gakpo kwa scenes.
Superstar.
Kwa superstar naona De Jong ako kwa list.
Nataka tupate hiyo frame iko wapi? Makofi to De Jong. Makofi to Gakpo.
Naona Dumfries. So masuperstar yani watu majina.
But sikuwa nimeona line up ya hawa mzee. Wako na wazito hiyo design kumbe.
Wana wazito. Naona Van Hecke.
Unaniambia Van de Ven ni wa huko.
Van de Ven na Van Dijk ndo wanaanzia leo.
Acha Van Hecke, Van Dijk na Virgil.
Bana ndo wana nini mavi na mavan
Hizo ni V V V. Ni V V V V V V V.
Van
Unaweza dhani ni crazy.
bana Van Hecke, Van Dijk na Van de Ven.
Man. Vurugu. Pengine hiyo V inasimamia vurugu.
Ni vurugu na si ile ya Obina.
Ogopa crazy.
Ba crazy crazy lineup.
Crazy lineup, guys. So as we are talking about that, Mchina anaambiwa piga hii set piece usikizie. Huyo ni ule goalkeeper wetu Suzuki.
Suzuki ndo anashikia Japan.
African Japanese.
The Africa.
Si African American no more.
Siku hizi wanaweza piga African Japanese ama African Asian.
Bana, it's crazy manze. Tunataka iendelee hivyo hivyo. To connect the whole world ikuwe the same. You can find everyone everywhere. Ukiwa pale Morogoro, Tanzania, Mbagala ile base ya Daya, ukirukaruka hizo takataka unapitana na Mchina unamwambia shie shie.
Ile base ya Simba.
Hiyo base ilimfanya famous. Hiyo takataka hiyo alikuwa anaruka hapo.
Yenye alikuwa na kanya premium. Hiyo ni premium base
Anafaa kuwe aliekea nini director hiyo doba nini maziwa mbaya.
ya kuchukua hizo scenes
Wanacheza hiyo ilikuwa fully produced. Hiyo unaona hiyo video ya doba ya Mbagala. Ilikuwa na storyline moja crazy.
kwa perfection.
Tunaipiga kama Musiala. By the Memphis ako ndani.
Depay.
Tunamtegemea guys. Kama unamjua guys, tell us on the chat where you're watching us from, guys. World Cup again, March 10. We are still in the round 1 fixtures, guys. Acha tuone venye itakuwa. The news is Japan has got something to prove on this one, guys. Remember, Netherlands are the beast here, so we expect them to bring the most firepower.
Yeah. Naona yeah, Memphis ako bench.
Crazy.
So ni fiti sana actually, wali mpiga call up, walimuita.
Bana Depay anasema he sold drugs when he was a teenager. Nilipatana hiyo article.
Bana akisema sijui World Cup fulani.
Anasema jua mimi ni hustler.
Hustler wa kweli.
He was hustling up in Europe, man. I think ilikuwaga Netherlands. So guys, we have something cooking here for sure, gang. So naona hapa hivi hosting inapigwa kwa the biggest stadium I have ever seen in terms of capacity. 105,000.
Wow.
AT&T Stadium. 105. Huh? Mi sijaiona in real life.
Mbaya.
So inamaanisha hapa pako packed. This one is the most packed, guys. Tutaona capacity guys later on after amaliza kucount. Alafu referee tunamuita Ifat. He's from the USA.
Mmesema juu ako home airef tu.
It's crazy, guys. Hii ni stadium capacity massive sana. 105.
105 ni 105K people capacity, that is real life.
Real life. Yeah, that's a lot, guys. Na tujahesabu staff na players. Hii unaweza clock 110 easy. Unaona Mchina ana take note, anasema kakitabu kake aachi.
Haezi kaacha nyuma
Ni noma sana, guys. Events happening already, manze. Tunakwambia karibia your mgahawa, karibia sinia biriani, karibia your popcorn, because it's gonna be some guys. Say hi on the chat, tuambie where you're watching us from. And thank you for being part of the sport, guys. We are enjoying football. Netherlands and Japan, the entertainers.
na to entertain.
Wameamua saa hao ndio wako on the dance floor. Watapigia this dance.
AT&T Stadium,
Ogopa. 105,000. Bonge la capacity man. Shout out. Kapinga kanaweza kuwa kalibaki. No. What Jaba is asking for, guys,
the Dallas Cowboys.
we'll have to wait. Oh, hiyo ndio home ground ya Dallas Cowboys.
Yeah,
The football team.
the home of the Dallas Cowboys.
American football. Check hizi numbers. Bake niko sure ina wishingi ha.
Naweza jaza hii design.
Waseme hiyo basketball court ikuwe kubwa, watu waongezwe wakuwe 12.
Beba hiyo nayo.
Kiwanja ikuwe kubwa kabisa, weke court mbili mbili. Kazi inakimbizwa hiyo. Tunataka hizo madunk zinapigwa hiyo design. Unaona kama hiyo ni Curry, inaitwa Curry. Steph ameirusha.
Oh.
Unaona kama hiyo ilikuwa ina fly hiyo design, Steph ameirusha inaenda kwa kamba.
Bana, design court ni bigi, bigi bigi.
Ama hapa hawezi weka magnet.
Kwa nini?
Ndio nasikianga wana breaching hiyo kitu na magnets.
Nini hiyo
That is correct. Scores za basketball zinaweza breachiwa.
oh,
Wanasemanga kuna kuwa na magnets zinakuwaga set up within the stadium ama the court. Ndio ile time yenye kuna activities wanaweza switch on and off accordingly kulingana na shot yenye imeshutiwa na nani ameshoot na what was the intention pia. So tukiassume tuseme kama ni Steph Curry anarusha, so kuna magnet ndani ya ball na kuna magnet kwa hiyo ring. So ikirushwa magnet inaivuruta, alafu ikaribia kuingia, si unajua ikiswitchiwa off momentum tu inamalizia. Kuja kama imeingia.
bana.
So walikuwa wanauliza mbona istickingi kwa hiyo samo. But nikaona msee kwa comment amesema they switch it on and off accordingly.
Oh, ina on time. Ikienda tu kunini
Before ishikane unafinya. Hata ikikuja ikaribia, hata ikiguza for a moment, alafu wakufinyia, alafu watoe hiyo replay, wewe utaona. Na alafu ni kamera za bucket zinakuwaga real quick, ziko active. So ni zoom, zoom out, zoom in, zoom out, zoom in, zoom out, zoom, zoom. Ndio ile time wana zoom kwa player akienda kutake the shot, alafu wana zoom in on the ball, alafu ikiingia wana zoom out. So hiyo kamera inashindaga hapa. Ikifuata ball.
baki. So pia wakiweka hizi court kubwa, wakiweka court kubwa bado wataimanipulate tu venye inafaa.
Bana, wapate namba zaidi. Unaona football inaweza kuwa na 105 people watching. That's crazy, guys.
Mnaijaza.
Pengine ndio maana walibidi wameinvent American football juu they need this capacity.
Wanahitaji hizi numbers. Wanahitaji sport ina bring in hizi numbers. Juu baki nayo hadi size ya kama size ya court ni shida.
Ni kadogo.
So inamaanisha stadium yenyewe hadi haiwezi kuwa na watu wengi.
Ni kama reso style ama boxing. Si kubwa sana.
Reso pia hizi ingia watu wengi hata kama ni Major event aje haina hizi kwa hizi leta hizi numbers. 105,000.
Salah.
Shout out for saying hi in the chat. Nebu Meded. Shout out to you for saying hi.
Hola, hola, Nebu, where are you watching us from?
How are you, Nebu? Shout out to you.
How is the how is the World Cup scene for you, Nebu? Shout outs to you, Manze, for saying hi on the chat.
Welcome to the watch along stream. Netherlands versus Japan.
11 minutes in. Japan ameabsorb hizo attacks za Netherlands.
Kina meona kina Gakpo. Striker ni Malen. Donyell Malen.
Superstar. Roma.
Superstar.
Baada Roma alikuwaga on loan ama ni purchase?
Acha nione. Alafu pia on the wing for Netherlands naona Summerville.
Summerville naye anakuwaga stima, guys. What? Summerville anakuwaga stima. Ask West Ham. The Hammers.
Ask the Hammers. Nani Malen ni kama alikuwa ameenda on loan. Sasa I think probably walimshika juu naona sasa ako Roma permanently.
Oh. Big shout out to Malen, guys. He was really, really good for Roma. Major attack.
Major attack January signing na amewapigia mabao.
Crazy.
Amewafungia kuwafungia. So Summerville, Malen, Gakpo. It's the attacking trio for Netherlands. Na naona wanaguziwa kitu.